Mwansasu safi, Mavunde safi. Nipo mbele yenu kwa heshima na taadhima na muombea kura rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, na muombea kura kaka yetu mpendwa Anthony Peter Mavunde, na muombea kura ndugu yetu mzee wetu Israel Mwansasu. Mtampa kura. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kikuyu safi, Mwansasu safi, Anthony Mavunde safi, John Pombe Magufuli safi. Ndugu zangu, kwa majina yangu naitwa Edward Magawa. Mimi kule ni diwani nayesubiri kuapishwa. Yumo wao walishamaliza mambo. Kule tuna kazi tu ya kutafuta kura za rais na kura za mbunge. Kura za diwani kule walishamaliza. Ndugu zangu wana Kikuyu, tumekuja hapa kuja kuwaombeni kura kwa ajili ya ndugu yetu Mwansasu. Watakaompa kura Mwansasu mikono juu. Amepita hajapita? Kwa Mavunde mikono juu. Si mnamuona handsome wa Kigogo? Yuko sawa sawa eh? Kwa Magufuli. Ndugu zangu, tarehe 28 tukakamilishe. Tunajua CCM tumeshinda, lakini hatuwezi kusema tumeshinda mpaka sanduku la kura liseme vizuri. Tukajaze kura za kutosha ili ushindi wetu uwe wa kishindo.
Sasa kwa nini tusimuunge mkono kaka yetu Mavunde? Tumpe sifa hiyo, anafaa na anatosha. Namwombea na kaka yangu Mwansasu, baba yangu, umenilea hapa Iringa Road. Naomba kura zingine ziende kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Jamani, tarehe 28 tusifanye makosa.
Yaliyofanyika mmeyaona, yanayosikika mmeyasikia. La msingi tarehe 28 twende tukapige kura kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Mzee Magufuli, kijana wetu Mavunde na diwani wetu Mwansasu. CCM oye!
Kikuyu hodi. Hodi tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. CCM oye! Magufuli safi. Anthony Peter Mavunde safi. Mwansasu safi. Naitwa Rosemary Laiza Nitwa. Ndugu zangu, tumekuja Kikuyu kwa jambo moja tu. Sema amina. Tumekuja kusema na nyie kuomba kura ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunaomba kura kwa sababu Mheshimiwa Magufuli amefanya kazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amefanya kazi. Mheshimiwa Diwani Mwansasu kafanya kazi. Kazi hazijaisha ndugu zangu. Wamefika walikofika. Saa hizi tuongezee miaka 5 mingine ili wamalizie kazi walipofikia. Na Mungu awabariki. Ndugu zangu, wako wanaopita huko wakiwapelekea habari mbaya kwenye masikio yenu, sema amina. Habari mbaya kusikia ni dhambi. Wako wanaomtukana viongozi wetu hawa, usisikie. Lazima uwe chumvi ya kuponya roho yake, ufahamu wake na kinywa chake. Habari mbaya ndani ya CCM hapana. Wakikupa habari mbaya juu ya viongozi wetu, mwambie kaa, mpe uponyaji, mpe vidonge, mpe chakula, mpe chai, mpe maji ya moto, mpe soda. Mwambie Chama cha Mapinduzi kimefanya. Kama macho yako hajaona, mimi nakuelezea ili masikio yako yaende kupokea uponyaji. Usikubali kusikiliza habari mbaya. Habari mbaya ni dhambi, ndugu zangu. Mungu awabariki.